Mwanza sasa ambapo mamlaka ya hali ya hewa nchini imeandaa mafunzo ya siku 2 yenye lengo la kuboresha mfumo wa utoaji taarifa kwa wananchi kuhusu mamlaka hiyo. Mafunzo hayo yanayofanyika mkoani Mwanza yanawashirikisha wavuvi, wasafirishaji, wataalam kutoka mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA na wale kutoka mamlaka ya bandari mkoani Mwanza. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Reginald Ndesika kutoka mkoani Mwanza.
Ajali ni jambo lisiloepukika, lakini tahadhari kabla ya hatari ni jambo ambalo linahitaji kuzingatiwa wakati wowote ili kupunguza athari zitokanazo na ajali. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imekuwa ikiwaelimisha wadau mbalimbali jinsi ya kutumia taarifa zinazotolewa na mamlaka hiyo ili kupunguza athari za majanga yatokanayo na hali mbaya ya hewa.
Ingawa majanga ya asili hayawezi kuepukika, ni wazi kwamba taarifa zikitolewa kwa ufasaha na zikawafikia walengwa kwa muda mwafaka na kabla ya janga kutokea, basi zitasaidia jamii husika kuepusha na janga hilo. Hivyo niwaombe tu wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini kutoa taarifa hizi mapema. Taarifa hizi ziwe zinazolenga uhitaji wa kisekta. Kama ni mvuvi basi mfikie mvuvi, kama ni msafirishaji basi zimfikie msafirishaji. Mara tu taarifa hizi zinapokuwa zinapatikana.
Akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Dr. Hamza Kabelwa amesema mamlaka hiyo inalenga kuboresha mfumo wa mawasiliano ya utoaji wa taarifa na kuelimisha walengwa juu ya utumiaji wa taarifa hizo ili kujiepusha na majanga ambayo si ya lazima.
Inawezekana sisi tunatoa taarifa kwao, lakini zile taarifa huenda hazikidhi mahitaji yao, haziondoi kiu yao. Kwa hivyo kwa kuwasikiliza wao tunaweza tukaboresha zile taarifa ambazo huwa tunawapatia kila siku. Hii itasaidia katika kuongeza ufanisi wakati wa uchambuzi, utoaji wa usambazaji wa taarifa za hali ya hewa kwa ajili ya watumiaji wa Ziwa Victoria.
Baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wakaelezea umuhimu wa taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Kwa lengo kubwa ni kujua mahitaji yao yakoje katika Ziwa Victoria, ni taarifa gani za hali ya hewa ambazo wanazihitaji katika Ziwa Victoria, na pia kwa sababu tumeshaanza kutoa hizi taarifa na kutokana na hii taarifa ambayo tunawapatia, basi tuone mawazo gani au vitu gani ambavyo wanaweza kuipata au kuiboresha kutoka kwenye hii taarifa ambayo tunawapatia.
Ningeomba watu wanapopata taarifa wasipuuze, kwa sababu madhara kweli yanajitokeza, hasa kwetu sisi watu tunaosafiri majini. Unakutana mambo mengi, watu wanazama kweli, na unakuta vitu vingine kutoka labda majumbani, sasa labda kwa hii mito inasomba vitu, tunakutana viziwani. Kwa wanapopata taarifa wasipuuze hizi taarifa.
Kwa muongezeko wa hizi simu za mikononi imesaidia sana. Yes, hata kama ukipata taarifa hii ni rahisi kumwambia mtu ambaye yuko mbali. Yuko namba zao za simu tunazo sisi.
Mafunzo haya ya siku 2 yanayotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA yanalenga kuongeza uelewa na uainishaji wa mahitaji ya huduma za hali ya hewa katika sekta ya uvuvi na usafirishaji katika maeneo ya Ziwa Victoria. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.